Tutashangilia kwa Yesu, pa makofi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Tunaona tunapoteza furaha, tunasema tushangilie kwa Yesu. Tuongeze tena vigelegele kwa Yesu, tupandishe tena vigelegele kwa Yesu, vigelegele yetu kwa Yesu, tushangilie kama vile washindi. Hii ngambo huku tushangilie, upande wa huku tushangilie, katikati tushangilie, na upande wa baba tushangilie. Kanisa lote mzima tumupatie Yesu vigelegele, vigelegele kwa Yesu.
Haleluya, haleluya, yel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 e. Yelelelelelele, sifa mbinguni.
Amen,
Anastahili sifa.
amen. Akubariki wewe ambao umeshangilia kwa kurudishia Bwana utukufu. Tutakuwa wima tusome neno la Mungu, tukue wima tusome neno la Mungu. Tuko ndani ya kitabu cha Yeremia sura yake ya 29 na mstari wake wa 11. Karibu kwa msomaji wetu, sura yake ya 29 na mstari wa 11, Yeremia. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana,
Ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani,
ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya,
wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
siku zenu za mwisho. Amen.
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 Tutashangilia kwa neno la Mungu. Na uko nasalimia mweko pembeni yako, mwambie Bwana ana mawazo mema kwa ajili yako. Mwambie vizuri, Bwana ana mawazo mema kwa ajili yako. Ukiona waingamo anafunga sura, geukia wangambo wengine, mwambie Bwana ana mawazo mema kwa ajili yako. Haleluya. Tuko na somo ya mfupi ambayo tulianza dimanche iliyopita kule, ilikuwa inasema juu ya vita ya destiny. Sema wakati apata tena muda, tutaongeza tena kingine kipengeli kwa ajili ya mahubiri yetu ambayo iliyopita. We mwenyewe uko naandika, andika tu vita ya destiny. Haleluya. Na wakati tulianza hii mafundisho, tuliweza kufasiria ya kwamba kila mtu wakati anazaliwa, anazaliwaka na mwelekeo fulani, Kifaransa destiny, ambao Mungu ameiweka mbele yake. Haleluya. Na wakati kila mtu anazaliwa, anapozaliwa na hii mwelekeo, kunakuwa pia vita ambayo nayo inachomokaka kupiganisha ile mwelekeo ambao mtu alizaliwa nayo. Na sote gisi tuko hapa, wakati tulizaliwa, tulizaliwa na mwelekeo mzuri wala destiny kubwa, lakini tumepiganishwa na mambo kadhaa ambayo imetusonga ili tusiweze kuingia katika ile mpango ambao tulizaliwa nayo. Haleluya. Kwa tafsiri nyingine, destiny inatembea pamoja na nyota. Kila mtu wakati anazaliwa, anazaliwa na nyota kubwa. Haleluya. Na wakati anazaliwa na nyota kubwa, shetani na wajumbe wake wanafanya njama yao yote kupenda wazimishe ile nyota mtu amezaliwa na. Haleluya. Ni kusema wakati unasoma ndani ya kitabu cha Yeremia, Mungu anaposema ana mpango mwema juu yetu, ni kusema kila mtu anazaliwaka na Mungu anamuwazia mema. Haleluya. Na wakati unakomala yale mema Mungu anakuwazia, shetani anatafuta njia yote ya kuigeuza mabaya. Lakini kenye mimi napendea Mungu ni kitu kimoja, kile ambacho Mungu ameahidi mwanadamu, kile ambacho Mungu ameandalia mwanadamu, hata shetani apigane namna gani, hawezi akakibadilisha wala kuweza kuweka mipaka ili mtu asiweze kukifikia pale Mungu alimtuma. Haleluya. Ila ni kitu kimoja ambacho kinaweza tuma mtu asiweze kuingia mdestiny yake, ni mtu ye peke. Haleluya. We peke ndio unaweza tuma usiingie mdestiny yako. Bwana asifiwe. Tukamate mfano. Wewe unazaliwa unasema mimi ndakuwaka masere, tuseme mfano kwa Eglise Catholique. Kisha unakuwa jeune fille na unapenda kuwa masere. Kisha unafika mwashi ya 18, âge ya 16, 15 kule, ulishaanza kutembea na wanaume sana. Wewe peke ulishaweka barriere mudestine yako. Haleluya. Lakini kama we peke unajua ya kwamba Mungu ameniita na amenipatia malengo ambayo natakiwa kuyafikia, ukitembea kulingana na volonte ya Mungu na kuapia kama mtumishi wa Mungu, hata ulimwengu wa giza isimame namna gani, haiwezi acha usiweze kufikia ile malengo. Lakini adui wa destine wa kwanza ni mtu ye peke. Na wakati unakuwa adui wa destine yako, kesho unageukia bashangazi, ndio wenye bakwake na bahati. O, kama mie siole wake ni tu shangazi, haiko shangazi, ni we peke. Haleluya. Mungu aliambia Petro akasema, we Petro, ndakufanya kuwa jiwe, na juu ya ile jiwe ndajenga kanisa yangu, na ile kanisa yangu hata misingi ya kuzimu isimame, haitatikisa kanisa langu. Haleluya. Mungu anapoongea na Petro kama kanisa, anaongea na sisi ambao tunaketi hapa. Hakuongea na Petro kama hii jengo, lakini kama wale waliopokea Kristo. Ni kusema waliopokea Kristo na anazaliwa na destiny ya kabambi, shetani hana mamlaka ya kuweza kutuma asiingie katika ile destiny kama alitembea kulingana na volonte ya Mungu. Kumbe ni kujua ya kwamba ikawa unatakiwa wala unatamani kuingia mahali pakubwa kwenye Mungu anakuandalia, tembea kulingana na volonte ya Mungu. Na unapotembea kulingana na volonte ya Mungu, Mungu atakuwa anakupeleka viwango zaidi ya viwango, anakufungulia njia kwenye njia zimefungwa. Bwana tusaidie sana. Na kwa hii tutaongea ndani ya kitabu cha Daniel sura ya 6 na mstari wa kwanza. Ni pale ambapo tutachambua kwa mchana wa leo. Na tukianzia kwa kitabu cha Daniel sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza, tunaona wakati ambapo mfalme Nebukadneza anaenda anapigana na mfalme wa Yuda. Na hapa akachukua vijana wenye nguvu masuja, akawapeleka mateka katika mji wa Babiloni. Na miongoni mwa vijana masuja, Daniel alikuwa miongoni mwao, naye akapelekwa katika utumwa kwa nchi wala mji wa Babiloni. Na huyu Daniel alizaliwa akiwa na nyota kubwa, akiwa na destiny kubwa, akiwa na mpango ya Mungu ambao Mungu alimwekea ili aitimize, lakini akapelekwa utumwa. So wakati nilikuwa nasoma nikajiuliza, kwa nini mtu anazaliwa na mpango ya Mungu lakini banakia banamkamata banampeleka mutumwa? Wakati nilikuwa nasoma hapa nikagundua ya kwamba ili Mungu afikishe mwanadamu mdestine yake, Mungu anaweza itilizia hata njia ya baenemi juu aweze kukuingiza ndani ya destine yako. Na pale nikaelewa ya kwamba mara mingi mtu anayepiganishiwa sana si kwamba Mungu amemwacha, lakini ni kwamba ana malengo makubwa ambayo ataitimiza kesho, ambao shetani anaiona na anaipiganisha. Na Daniel naye akapelekwa kwa utumwa. Haleluya. Nini inaacha banatwala Daniel, wanampeleka kwa utumwa? Hapa nilielewa ya kwamba wakati mtu anazaliwa, anazaliwaka na baraka, anazaliwa na maisha Mungu achampangie. Hii maisha ngali ndani ya kiroho, kimwili haiyaonekana. Na shetani anachunguzaka vilivyo katika roho, na ndio shetani akapenda aanze Danieli na vita. Hii Danieli anapojikutana kumtumwa, akate matumaini, aseme ya kwamba kule kwetu ningekuwa kule kwetu ndio kwenye ningeweza kureisi, lakini vile nishakuwa Babiloni, mwinchi sio kuwa ya tena, mwinchi ambao hawatumikie Mungu, ni kusema destiny yangu inafikia mwisho. Mungu akapenda aongee na Danieli ya kwamba Daniel, unaweza ingia hata kwenye wachawi wanazunguka, lakini wale wachawi Daniel hawatakumeza, lakini we Daniel utawatawala. Na hapa Mungu iko naongea na watoto wa Esesera, mahali pote mtu wa nyota kubwa anapofika akiwa ameokoka, hata wachawi wanaikala pale, wala wachawi hawezi mtawala, lakini anapofika ni yeye anawatawala. Anapokanyaga pale, miguu yake inaleta deliverance, haiko juu ya wachawi, lakini juu ya mji mzima. Haleluya. Na leo baadhi ya Wakristo wengi wamekata matumaini. Ambia mweko pembeni yako, sikate matumaini. Naona unamuogopa.
Mwambie mchungaji anasema usikate matumaini. Vita ya kwanza ya destinée ni kukata matumaini. Pale unajiona ya kwamba mie sifai tena, hapa nimefika mwisho, hapa mie kufe nafika. Shetani analeta ile juu upoteze matumaini yako kwa Mungu. Na maandiko yanasema ya kwamba pangali matumaini kwa ule angali napumua. Vile tu ungali unapumua, na kutangazia ya kwamba matumaini yako ingali. Ingalao watu wanaona unachelewa, matumaini yako ingali, kwa sababu ungali na pumzi, na wote walio na pumzi, maandiko yanasema watasifu Bwana. Utasifu Bwana kulingana na matokeo ambao Mungu ameifanya kwenye maisha yako. Utaabudu Bwana unapoona pale Mungu anakupeleka, unasema isingelikuwa baba nisingelifika hapa. Ndio unasimama unasema ya kwamba ingalao ninajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana ni mchungaji wangu. Haleluya. Banakamata ndugu Daniel, banampeleka Babiloni. Walipompeleka Babiloni, kitu ya kwanza balifanya, balijua hii jina ya Daniel hatutamwachia, tumubadilishie kwanza jina. Ambia mweko pembeni yako ni jina gani balishakubadilishia? Mwambie bien. Bakasema Daniel, tukimwachia jina ya Daniel atakia kututawala muinchi yetu, inalomba tumupatie jina ya nchi yetu. Wakampatia jina ya Beltesaza. Na wakafanya confusion, hawakujua maana ya Beltesaza. Maana ya Beltesaza nasema Dieu protège sa vie. Ni kusema ya kwamba jina waliopatia Daniele waliwaza wanampatia jina ili bamutoshe kwenye Mungu alipenda afike, kumbe wanampatia jina yenye tamprotege kwa wakati ataingia mpango la simba. Wakati anapokuwa pale hatakuwa tena Danieli, atakuwa pale, lakini ile jina yake anasema Dieu protège sa vie. Haleluya. Na pana wakati wengine watu wanaweza kupanga jina, wanasema ule njo shome, kumbe Mungu anapenda mwa ile jina ya shome njo mwenye mtokee kazi, ili wakati unapata kazi watu wakuwe naita sasa haiko tena shome, lakini amekuwa mwenye kazi. Bakabadilishia Danieli jina. Haleluya. Leo watu wengi juu ya magumu yao bana babadilishia jina. Juu ya magumu yao bana babadilishia jina. Bana kuita ule mama njo mwashakuwa omba omba, ule baba njo omba omba, ule kijana njo, ule dada njo. Bien-aimé, accepte ile jina. Mungu anaandaa jina njema kwa ajili yako. Kubali ile jina. Mungu anaandaa jina njema kwa ajili yako. Haleluya. Wakakamata Daniel. Mfalme akasema muende mubatie quelque part, batie bakule nyama, bakunywe na muvinyo, bapakale mafuta, banawe bapendeze, njo mubalete banitumikie. Katwala Daniel, wakaongeza Meshaki, Abednego na Shadraki, wakabaweka mahali pamoja, bakabaambia mukule sasa nyama, mukunywe muvinyo, mupagale mafuta, njo mwende mupendeze mfalme. Danieli akasema mie niko Muyuda, angalau munatia nyama hapa. Mimi najua mi Danieli nikikula nyama, wakati nakuwa mpango la simba, simba zitanisikia kwa odere ya nyama na simba zitanikula, kwa maana mahali nyama ilipo simba inafunguaka kinywa. Danieli akasema munipatie majani. Ni kusema wakati Danieli atakuwa mpango la simba, simba hazitasikia harufu ya nyama, zitasikia harufu ya majani, na simba haina bezo ya majani, iko na bezo ya nyama. Acha nikutabirie ya kwamba kwenye maadui bako biko, Bwana aweke pale confusion. Bwana aweke confusion kwenye baliweka mitego yao. Bwana aende alete confusion au nom de Jésus. Daniel akasema mie sitakula. Alikuwa na deux raisons. Raison ya kwanza, Daniel anajua ya kwamba mie sikukia Babiloni kukula nyama, nilikia Babiloni kumisio ya nani? Kumisio ya Mungu. Deuxième raison, Daniel anajua mie sitakula nikunywe mvinyo juu nimpendeze mfalme, lakini ndakula mboga juu nimpendeze Yesu Kristo.
Na hapa ndio différence ya Daniel na Wakristo wa leo. Leo Mkristo wa leo iko tayari kwenda kufanya dhambi juu apendeze mume wake wala mke wake, lakini mbingu zisirike kwa ajili yake. Lakini Danieli alisema, ingalao ule ni mfalme, mie sitakula na sitakunywa. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, Danieli bakakula, pengine bakakula nyama, Danieli akakula mboga. Kwa washasoma maandiko watanielewa. Biblia inasema wakati ambapo wanatosha Danieli pale, sura ya Danieli ikatoke na ngara inapendeza kuliko wenye balikula nyama. Haleluya. Hata mimi najiuliza ni juu ya nini Mungu naweza itika mtu mwenye alikula nyama ashindwe kupendeza, lakini mtu mwenye alikula mayani njoo mwenye apendeze. Haleluya. Na wakati nilikuwa najiuliza hivi, nikagundua ya kwamba Danieli alikuwa na revelation, anajua ili nyama itipuke inatakiwa ikule mayani. Na mie Danieli nikikula mayani, vile nyama inatipukaka ndio vile na mie Danieli ndaonekana mbele ya mfalme, na ninapokuwa mbele ya mfalme inanipatia kibali cha ajabu. Alikuwa anajua ya pili, nikikula nyama sa nyama inaingia tu itanivimbisha tu, mimi nakuwa kia munene mea hakina bote, lakini majani ndachunga tae yangu na mimi nakuwa na bote na inanipatia pia kibali cha ajabu. Haleluya. Watu balikomalia mkukula sombe na maragi kila siku, lakini ukimuweka pamoja na mtoto mwanakula nyama mayoneze kila siku, utofauti ya kabambi sana. Haleluya. Ndio maana nipenda ni encourager Mkristo umoya, usijinyonge ya kwamba uona kula legime kila siku. Haleluya. Usijinyonge. Oh, mimi nakulaka legime kila siku. Na mimi napenda bazazi walituzalaka baligeuka ba professeur ba botanique. Wakati mko mnakula sombe, tele sombe ya kwetu ku village, chungu mzima ya sombe antia mkoroboi moya ya mafuta ya mawesi. Kwa sasa hii sombe ya muvile. Na shi hatukuwa najua kama kuna kwaka mboga na kuko legime. Shi tulikuwa najua bakipiga sombe ile njo mboga. Haleluya. Sasa yenye mko nakula sasa, mzazi anaanza baambia batoto yangu, mkule sombe njo inaleta sante, sombe njo inanenepeshaka, bila binyama binagonjoshanaka goitre, kula sombe. Mzazi anageuka mwalimu tu apatie batoto apeti. Haleluya. Lakini ukiona shebe tulikomalia mwa ile sombe na benye balikomalia munyama banatipuka mwili, lakini mkichwa hamuna kitu. Lakini wale waliokomaa kwa majani, mwili haitipuke, lakini akili inatipuka. Haleluya. Na wazazi wetu walikuwa wanajua ya kwamba tunaandaa baba watoto tukule kwenye bataenda, bakiona magumu basi katale habatakula sombe, bakiona shida basi katale habatakula vichumba juu banavizoea. Daniel naye akasema hivi, nikikula hii nyama hapa sasa, siku ndakosa hii nyama, mie Daniel ndakuwa wa nani? Haleluya. Badada biko hapa, badada batie mkono yule. Leo badada biko na tabia yenye hainipendeze. Haleluya. Sana pata tu jeune garçon alipomwambia dada mimi nakupenda. Ya kwanza dada namwambia wewe haujui kusema natosha bengine, nibebe na mimi kuserena. Sana fika pale nasema munipatie un quart de poulet. Kumbe un quart de poulet banaikula deux jours nyumba mzima. Acha maisha yenye haiko yako. Oh, uniuzie saucisson de Paris, mwambie na saucisson de Minova, hautapata. Tuache tamaa. Danieli akajua nikiwa na tamaa, tamaa itanibeba kwenye siwezi fika. Lakini generation inaharibika juu ya tamaa. Juu mwingine aliuza iPhone 17 na mimi niko obligé kuipata. Walio na maono makubwa hawajilinganishe na watu wengine. Anajuaka ya kwamba kama ule uko natembelea gari ni muda wake umefika, na mimi kesho muda wangu itafika, natembelea na mimi Obama. Haleluya. Walio na destiny kubwa wanajuaka kama ule uko vile ni muda, lakini wengine wanakuwa na tamaa. Uliona fulani anatembelea gari na ingine magari tunatembelea haikwake yetu, yengine ni ya kujilazima. Usitue tu tunatembea tu magari useme bale baishaka wina, yengine ni ya batu. Haleluya. Basi unaanza magari tu namba barabara ni mwenyewe kuvola ndio mwenye nayo. Saa mingi ni za kujilazima. Kisha wanasema mimi niona mwenzangu dada yuko atembeza gari, kisha mie sasa unaenda pata sida kubu. Haleluya. Na mwingine Mkristo anaweka roho ya chuki.
Oh, magari njo nini? Hatuyabisikiaka. Unasikia mwingine, oh, magari njo nini? Mbona ile magari tu ni maserikeye, banaenda kulake banatupa mayai mulake na gari inatoka, ile ni serikeye biko natembelea. Mwambie wivu ile na kusemesha vile, maligreni maserikeye, mbona we hauna hayo? Kama tunapenda Mungu atupeleke mbali, tukubali kwanza waliofanyikiwa mbele yetu, kwa sababu waliofanyikiwa mbele yetu wanatuonesha mwangaza ya pale walipopita, na sie tunapita nyuma yao. Sasa tuko tunahubiri juu ya dhambi. Sisikiake mtu anasema avance. Sasa tuko tunahubiri juu ya kutubu. Kila mtu kimya. Lakini sasa kila mtu ni avance, avance, avance. Haleluya. Na mafundisho ya kutubu tulikuwa tunasema tu avance. Maandiko yananiambia kwamba Danieli alipoenda kwa mfalme akapata kibali mbele ya mfalme. Mfalme akasema mimi nataweka maliwali, na akachagula trois personnes, na Danieli alikuwa miongoni mwao. Akasema aba njoo penye batakuwa ba chef ya baliwali bote. Haleluya. Salimia mwiko pembeni. Kumbe mwenye alikula legime anaweza pata kibali, na mwalikula nyama anakosa kibali. Kumbe mwenye alikomalia mnyumba ya etage anaweza shindwa olewa, na mwalikomalia mnyumba ya nyasi anaolewa. Kalikile ya Mungu na kalikile ya wanadamu inapishana. Usiangalie kwenye ulitokaka ishindwe kutuma una avance huko, naona kwenye ulitokeaka. Unaweza toka mahali pabaya na Mungu anakupeleka mahali pakubwa. Sikia niambie mtu mmoja hapa, Mungu akipenda kukubariki haangali yake pase yako kujua ulizaliwa wapi, ulitoka wapi, uliishi wapi. Yeye akipenda kukuinua anakuinua kwa muda anataka, na hana besoin ya conseil, hana besoin ya kabila yako, hana besoin ya jamaa yako. Muda wake akifika na inafika, yeye si kama wanadamu. Mwanadamu mbele akupatie kazi anaweza kuuliza uko mtoto wa nani? Uko mtoto wa nani? Haleluya. Uko mtoto wa nani? Mbele olewe garçon anakuambia babako ndo nani? Eske babako uko na hiki, iko na hiki, iko na hiki. Haleluya. Lakini mimi napenda Yesu ni baba mzuri sana. Wasio na baba, Yesu anakuwa baba kwao. Mtu akikuuliza, oh, baba yako ni nani? Mwambie baba yangu ni Yesu Kristo. Leo kwa wengine wanakuwa complexe juu ya kusema mie na mtoto wa Vani tutembee njia moja. Bien aimé, acha nikwambie kwamba baba yako ni zaidi yake ambaye ni Yesu Kristo. Kama baba yake iko na mahotel, baba yako iko na dunia yote, na ile hoteli ya baba yake iko ndani ya dunia ya baba yako. Anapokuambia mwambie mbingu na dunia na pesa na dhahabu ni zetu, juu mimi niko mtoto wa Yesu Kristo. Shia tuko generation kwa influence na bapagani. Hata bapagani bakuwe na kila kitu habata tuogopesha. Shia tuko na Yesu anapita yote, na walio na Yesu, Yesu anawapanguza machozi kwa wakati wa mwisho. Kenye mimi naamini hakuna aliyemtegemea Kristo na Kristo akamwacha kuaibika, wala watoto wake kuombaomba mkate barabarani. Haleluya. Na ya pili, uko na baba yako Pasteur Gloire. Haleluya. Mtu akikwambia baba yako, mwambie baba yangu ndio Pasteur Gloire. Haleluya. Tena uko na baba mzuri. Haleluya. Unajua uko na baba mzuri. Hakuna leo kuoneza pita na jina ya Pasteur Gloire mgomo ushindwe kukubalika. Mungu alishaweka ile jina yulu sana. Mungu alishatia ile jina yulu. Leo Pasteur Gloire iko parmi ba pasteur benye biko plus suivi kwa internet mu vile ya Goma. Alors wakati unatembea na baba wa vile, jua kwenye unapita mtu anakuambia baba yangu ni fulani, mwambie na mimi baba yangu ni Pasteur Gloire Kabuha. Mwambie baba yangu ndio Pasteur Gloire Kabuha. Haleluya. Na kwenye kibali yako haiwezi kupeleka jina tu ya Pasteur Gloire Kabuha inaweza kuingiza pale. Kama unaiamini Mungu anaweza kaifanya. Mungu anaweza kaipeleka pale. Haleluya. Salimia Mungu pembeni yako, mwambie tu ingie mu destiny yako, inalomba kujua kugérer succès. Haleluya. Leo watu banashindwa kuingia mu destiny yao juu banashindwa kugérer succès. Mungu akikupatia tu kazi ya kupokea $100, $200. Moya marche inabadilika juu ya $100 frère. Marche inabadilika. Unaanza tupita kwa munshia na kutusalimia utusalimie tena. Sasa tunataka kusalimia unasema bale ni kwa rafiki yako juu nilikuwa ningali shome. $100. Mwambie jua kugérer succès. Haleluya. Mie nishaona mtu anapata $1000. Ni ushuhuda ya kweli.
Kwa ile $1000 yake akabadilisha marche, akaanza tembea hivi. Akaenda akapanga mu nyumba yake Mubirere. Après 2 mois akabebesha mimba mbili. Juu ya nini? $1000. Na ile yote kagashe maisha yake yote, ikakuwa barrière ya kuingia mu destinée yake. Ambia mweko pembeni yako, jifunze kugérer succès yako. Haleluya. Kuko mtu tu kimfanya chef de chorale hata salimia tena batu mkanisa. Mwingine ukimfanya tu chef wa protocole mkanisa tu hata salimia tena batu mkanisa. Haleluya. Na mwingine akikuwa tu mtumishi mkanisa hata salimia batu, anaona alishafika. Kukuwa mtumishi hauyafika fasi. Mwambie kukuwa shemasi hauyafika fasi. Mie kukuwa pasteur siyafika fasi. Kukuwa na magari manyumba hatuyafika fasi. Jua gérer succès yenye uko nayo na Mungu atakupeleka mbali. Humilité ina précédaka gloire. Ile natumaka batu wanashindwa kuingia mu destinée yao. Kitu ya pili ambayo inatumaka mtu asiingie mu destinée yake ni kuoa wala kuolewa mubaya. Salimia mweko pembeni yako, mwambie ukioa mubaya destinée yako inaharibika. Ukiolewa mubaya destinée yako inafanya nini? Inaharibika. Baselibateri habatanielewa. Baselibateri banakuwaka na domo sana kwambia mie tu nioe mwanamke anionee. Frère, utaoa mwanamke wa 1m20 atakuwa anasimama na kuona hivi, anakuambia si unaenda tembea saa hii. Hapa ni système mwenye haiko na lwake haluko kurasio yako yenye ulipana we peke. Baselibateri abaitikake. Akamwambia mie banionee mu nyumba yangu. Siku nyingine anakufungia kumulango, anakuambia hautaingia huko, na ile domo inaishia kumulango, utaniona leo na uko unabakia nje ya lupango. Mwambie ukioa mubaya destinée yako inaharibika. Ukiolewa mubaya destinée inaharibika. Haleluya. Watu wengi wenye Mungu aliumba na akabatayarishia vitu vikubwa sana, lakini juu ya kuoa mubaya bakashindwa kufikia vile vitu vikubwa. Haleluya. Na wakati Bafaransa banasemaka se derrière un homme fort il y a une femme forte. Donc ni kusema mu réussite ya mwanaume kuna kuwaka msaada ya bibi mwenye iko nyuma yake, na mwesheke ya mwanaume muko contribution ya muke mwenye iko nyuma yake. Ndio maana we baba, mama uko hapa, umeréussir mu byenye uko nafanya, haiko effort yako we peke. Ambia mweko pembeni yako muko na effort ya mama pia. Mwambie muko na effort ya mama pia. Na we mama ukiréussir mu byenye uko nafanya, haiko we peke, muko effort ya papa pia. Haleluya. Kuko batumishi ya Mungu balishindwa huduma. Haleluya. Sana taikala msalo atayarishe. Bibi anakia anatwala ile Biblia anaitwala anatupa chini. Eske hii mahubiri yako ndio ndakuwa nakula, toka pale. Atolikuwa na upako ya ile upako itaisha. Nikitoka tu kunyuma mama na nitrouble. Ata pasteur Gloire iko na onction ya hapa haitakuwa. Haleluya. Pengine baba anaoa mwanamke, baba iko na salaire ya $300. Baba anaenda ukazi, anarudia anakutana mama alishaenda kamata sipere ya $150 ya deni. Ule mama ataua ule baba maskini na anaharibisha destinée yake. Haleluya. Na mwingine ananiuliza sasa, pastor, tubafanya wenye tuko nabo, tuwafukuze wala tuachane wala? Salimia mweko pembeni yako, mwambie mlilapaka mpaka kifo kiwatenganishe. Muendelee kusikia tu mafundisho, siku moja mafundisho yatabasaidia na partenaire wako anabadilika. Lakini kwa Yesu vya kuachana habimo, habimo. Papa Jean Bosco, mbona niona? Salimia mtumishi Paulo, mwambie kwa Yesu vya kuachana, mwambie habiko. Sasa kuba jeune fille, ba jeune garçon, nyi benye hamu ya fanya choix, fanya choix yako mzuri sana. Ukichagua mubaya, destinée yako inaharibika. Leo badada ba mingi banafanya choix mubaya juu ya kusema nishachelewa kwetu, juu tu mbalia na kuya, ata mbale siendane naye, ndaenda naye vile tu juu nitoke kwetu. Utaenda na mbale, lakini après une année kutakuwa divorce. Kumbe ikalo tulie kwenyu miaka ipite, lakini Mungu akutumie mumbere mwenye munaendana naye, mwenye atakuchunga wewe na watoto utakaowazaa. Maandiko yananiambia kwamba mbona wakati nayo naishi? Haleluya. Sikuwa naona kama na wakati nayo ishaishi.
Salimia kwa pembeni yako, mwambie wakati inaisha. Ayaisha, amkono na saa. Haleluya. Inaisha hayaisha? Amkono na kusaa. Tukamate tu 5 minutes na tuconclure mahubiri yetu. Haleluya. Tumpatie kwanza Yesu vigelegele. Hapa Biblia inatuambia kwamba Danieli bakatia miongoni mwa watu tatu benye batanza dirige ufalme yote ya Babiloni, na Danieli akapata kibali kushinda bote. Mfalme akapenda akapanga kusema atie Danieli akuwe yulu kushinda bote, bengine wivu ikaingia. Ambia mweko pembeni yako, siku Mungu atanibariki usinisikilie wivu. Mwambie wakati Mungu ananibariki usinisikilie mie wivu, juu probleme haiko yangu, probleme haiko yangu, probleme na Yesu mwanibariki. Kuko Wakristo wengi wakati tu mwenzake anabarikiwa ndani ya kanisa, yeye ndio wa kwanza wa kuinua roho ya chuki na kuanza msema mubaya. Oh, mnamuona leo anaanza vala mabaze. Si alikuwa anakia tu mkanisa na makashwashwa, anaanza tuonesha mabaze. Hatuvalake tu tubaoneshe, tunavalaka juu ya utukufu wa Mungu. Ndio maana kama uko na baze yako, ivale kwa utukufu wa Yesu. Uko na koti yako, ivale kwa utukufu wa Yesu. Benye banawaza tunavala juu ya kubaonesha, babakie na ile mapanse zabo, lakini shie tunavalaka juu tupendeze na juu tuoneshe utukufu wa Bwana. Wakristo habiko babu chafu. Inalomba Kristo aonekane mu mavazi yetu, mukuishi kwetu, mukutembea kwetu, Yesu aonekane. Lakini Bakristo sasa tu mwingine anabarikiwa, ule mimi simuonake tena sawa. Mama Glody, wana muona tena sawa? Ile tu haiko ya mapenzi ya Mungu ile. Mbona sasa tulikuwa tunateseka, hamkusema hamkutuona sawa? Ambia mweko pembeni yako, mbona sasa tulikuwa tunateseka au kutuona sawa? Haleluya. Eski unajua kisi mudeza batu watasema Pasteur Gloire aligusa dawa. Unajua vile? Lakini saa yako na maisha sema. Lakini wakati Mungu anainua utukufu ya Mungu tunaipatia shetani, tuache vile. Haleluya. Mwambie tuache vile. Au mwambie tuache vile. Utukufu ya Mungu tusipatie shetani. Danieli benzake bakasikia wivu. Bakatafuta njama yote ya kumaliza Danieli. Mwambie mwenzako mtu wa wivu ni mulozi. Auelewe bien. Kama unakuwa tu na roho ya wivu leo mu 2026, 2028 usipookoka utaenda kubafumu juu ya kufanyizia bengine mabaya. Bakatafuta njia ya kutesa Danieli. Maandiko yanasema bakakosa, juu Danieli alikuwa juste mbele ya Mungu na alikuwa juste mbele ya mfalme. Akasema Danieli tutamupata tu munjia ya Mungu wake. Kama yuko pembeni yako, heri banikose mudunia banikute kwa Yesu. Wakafanya shauri sasa, wakaenda ambia mfalme, mfalme, kuanzia leo weka sheria, kusikuwe mtu yoyote wa kuomba mtu wowote wala Mungu wowote isipokuwa wewe mfalme. Mfalme naye akasikia akasema, sikope ya bia hii, kila mtu anapenda lukumu. Mfalme akatwala papia akasinye pa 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 pa, kumbe biko na winda Danieli. Bakaenda kumere maradio bakatangaza. Sa Danieli anasikia, Danieli hakulia, Danieli hakuacha Mungu, Danieli hakufanya nini? Hakwenda jilipishia kisasi. Lakini Bakristo ba mingi sasa anasikia magumu inakuwa ya mingi. Ya kwanza ile sesera haina tena Mungu. Nani malikwambia kisi mwenyewe na Mungu hapatake shida? Mbona shida tunapata shida na shindo wachungaji? Danieli aliposikia akasema hii imeandikwa na mfalme, imewekwa muhuri, lakini mie Danieli niko mtoto wa mfalme wa mfalme. Kumbe kama mfalme ameandika, sitenda kuparke kusema niende nisambe wala niende nione mfalme nijitetee, ndaenda kwetu. Hausikie bien? Akasema ndaenda kwetu niende niongee na papa. Papa wakati anasikia atatuma tribunale yake ya mbingu. Haleluya. Wakati papa anasikia ataleta tribunale yake ya mbingu. Na jina ya Danieli maana yake ni kusema Dieu est mon juge.
Mungu ni jije wangu. Ndio ilikuwa jina ya Daniel. Daniel akaingia mchumba yake akafungula madirisha ikaelekea kwao Yerusalema. Maana ya madirisha ya Daniel kuelekea Yerusalema, Daniel anajua malgré niko Babiloni, lakini niko mconnexion ya kwetu Yerusalema. Ninapoomba bila kuelekea Yerusalema, hakuna kwenye msaada wangu itatokea. Acha niongee kitu hapa. Watu wengi banabadilisha kanisa juu ya kuenda voyage. Unaenda ishi tu Butembo inane kule unakuwa Mkristo wa Arshe na unasema mimi siko tena Mkristo wa SSR, nishakuwa Mkristo wa Arshe. Nani alikuambia banabadilisha kanisa juu ya kwenda safari? Unaweza enda safari 2 ans na utakuwa na shiriki tu mkanisa na unajua kwetu ni ku SSR. Siko mwanaamini vile. Daniel aliingia Babiloni juu ya nini? Ya kufungula madirisha ielekee Babiloni juu mfalme amsikie, lakini alijua inalomba connexion yangu ni kwe connecte na kwetu Yerusalema. Na uona poomba kama vile mtoto wa SSR, hata ulishakaenda Bulaya, jiconnecte na madhabahu ya SSR, na kwenye wewe peke ungekosa solution, Mungu wa madhabahu ya SSR analeta solution pale. Daniel akaomba 3 fois par jour. Après pale bakia bakapeleleza, bakenda ambia mfalme ule Daniel yeye iko naomba. Mfalme akasema Daniel. Mfalme alikuwa anapenda Daniel sana, akatafuta njia yote ya kuokoa Daniel. Bakaambia mfalme, unajua hii ni sheria ya Wamedi na Waperesi yenye haibadilikake kamwe. Mfalme akasema mulete Daniel. Bale watu walienda kamata Daniel, manake na biko na dunda. Kila mtu anasema akatipe leo lwake lunaisha, akatipe leo tunakamalizia. Wa Mungu habamumaliziake misio yake. Salimia mko pembeni yako, mwambie usipiganishake mtu wa Mungu. Mwambie usipiganishake mtu wa Mungu. Utenda angukia mshimu yenye haikukuwa yako juu ya kupigana na watu ya Mungu. Daniel akakuya hana boga, anategemea baba yake. Akafika mbele ya mfalme. Mfalme akamuona. Mfalme akasema mtwale ile tundu ya simba muifungue. Ima simba chakula juu kuwe na njala. Bakatwala Danieli bakamutupa mule. Bale watu pale pale bakatwala lijiwe bakaweka yulu. Akasema we Daniel, luako lunafanya nini? Lunaisha. Kumbe destinée ya Danieli haikuwa nasema Danieli akuwe shefu kwa mfalme, lakini destinée Danieli alikuwa nayo ilikuwa ya kusema Daniel akuwe évêque principal mu Babylone, abomole mazabau yote ya miungu ya Babylone, asimamishe mazabau ya Yesu Kristo. Wakamwingiza mle, bakaenda. Biblia nikoseaka sana gisi haikuandikaka bya Danieli alifanyaka mule, kama Danieli mule alilalaka, kama alikuwa anatembea, kama alikuwa anaongea na zile simba, lakini kulingana na haiko Biblia, kulingana na mawazo yangu mimi najua Danieli mule mpango ya simba, Danieli alikuwa anashimanga masimba, anabambia nyisi mnakulaka batu na mimi pia mnikule sasa. Na simba zinamuona zinasema wewe hatuwezi kukula, mwenyeko muweye ni simba wa kabila la nani? Wa Yuda. Kwa sababu Danieli alipoingia mule hakuingia kama vile Daniel, lakini aliingia kama vile simba la kabila la Yuda ambaye anakia bomola misingi yote ya Babylon na kusimamisha misingi ya Yesu. Haleluya. Pana wakati tunafikiaka unaanza ona baenemi yako anabambia mbona hamunisemake tena, mlishakufa nini? Daniel akabakia mule kwa najigamba sana. Mfalme kwa alienda akakosa usingizi. Mtu anashindwa tu lale kwa nawaza sasa atakufanyia mabaya. Mtu anashindwa tu kule kwa nawaza sasa atakufanyia mabaya. Haleluya. Lakini huyu mfalme yeye akakosa usingizi akakatala, sitakula juu Daniel eko mule. Bwana tusaidie sana. Ambia kwa pembeni yako usikatalaje kula juu ya mtu alikufanyia mabaya. Utajigonjwesha magonjwa ya estoma na yeye iko naendelea. Surtout ba jeune fille, juu garçon alikukatala, oh na sitakula, oh appétit haiko, na ule garçon kwenye iko na fota bi matonge bya bugali na uko na kaukaka na mwili. Salimia meko pembeni yako mwambie mie nikatale kula juu nikatala. Hata una nikatala ndakula, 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 siwezi jigondesha juu nikatala, hapana. Kama nyinyi mtakuwa mnakatala kula juu watu walibakatala, mie ndakula sana na appétit takuwa full full. Mfalme akaambia Daniel, Daniel mtumishi wa Mungu aliye hai, Juu ya nini mfalme? Unajua mtu mwenye alala masimba, mimi anakia tena namuita kujina. Makina mfalme alikuwa anajua ya kwamba Daniel iko intouchable. Malgré tulimutia mule, mais mule Daniel haezi kufia mule, lakini mule Daniel atatoka na témoignage. Haleluya. Kwenye Daniel na alikuwa akasema, mfalme uishi milele. Mungu wangu ninayemtumikia alifunga vinywa vya simba wala habakunigusa. Mfalme akashangaa, akaita wale watu, mkuye mbio, wale maadui ya Danieli, mtoshe ile lijiwe, mtoshe Danieli. Danieli aliingia mule kama vile mwana kondoo ambaye wanapatia simbe mkule kama vile mboga, lakini Danieli alipotoka akatoka kama vile simba. Haleluya! Unaweza ingia muesesera kama vile kondoo, na unapotoka hapa unatoka kama vile simba. Kutoka kama vile simba ni kusema unatoka na identite ya mpya, unatoka na ushuhuda mpya. Danieli akatoka, mfalme akamwona akamwambia, Danieli njoo wewe, akamwambia njoo mimi. Na hapa Biblia nibariki sana, aseme hata lukucha ya simba haikumugusaka. Wewe peke jiimagine. Mimi napenda sana mfalme sana. Akasema hivi, bale batu benye balichongea Danieli mubaniletee hapa. Na hapana bo peke, na batoto yabo, na babibi yabo, na jamaa zabo zote. Basimame hapa. Bakabaleta bakasimama pale. Asa question yangu, sabale batu banaona Danieli mwenye balalisha mpango ya simba, eske balikuwa banaweza kuona Danieli wala balikuwa wanaona chini? Hapa nikagundua ya kwamba kumbe banatufanyiziaka mabaya, kuko siku batashindwa kutuangalia mumacho. Wakati banaona banatufanyizia mabaya yabo sana, lakini ile mabaya haitufanye kitu, batakuwa banatuangalia lupengo. Mfalme akasema, sasa nyie nini mnaweza tendea mtu mwenye atende wake mabaya, mumtendee mabaya? Mfalme akasema, par conséquent ile ile mulitakia Danieli, baba kamate nyie na batoto yenyu, baba tupe mpango la simba. Biblia yangu inanibariki na niambia, kabla balikuwa bado habayafika chini, simba jaba divise en quatre morceaux. Ambia aliye pembeni yako ya kwamba Bwana atakupigania vita na wewe utanyamaza kimya, na wale wa Misri unaoona leo hautawaona tena hata milele. Magonjwa yanayokulemea leo hautaiona hata milele. Chômage hautaiona tena, célibat hautaiona tena leo na hata milele. Mungu akubariki. Tuachie hapa, saa zimeenda. Siku tutapata muda tutaendelea, tunabakia na vipengele ya kufundisha zingine Jumapili tatu na tunamaliza somo yetu. Mungu atubariki sote na abariki neno lake. Amen.